Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, namzungumzia Uhuru Kenyatta, amefunguka na kuweza kuzungumzia kauli na hatua ambayo imeweza kuchukuliwa na rais wa taifa la Marekani, namzungumzia Donald Trump, kuweza kukatisha msaada wa dawa katika mataifa ya bara la Afrika. Na kulingana na Uhuru Kenyatta, anasema kwamba wakati umefika wa mataifa ya bara la Afrika kuweza kujitegemea mataifa hayo menyewe. Aidha, kulingana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anasema kwamba wakati umefika wa viongozi wa bara la Afrika kuweza kujitegemea badala ya kuweza kutegemea Marekani. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa ni ukweli kwamba huenda taifa la Kenya likakosa kupata dawa kutoka taifa la Marekani. Hii ni baada ya Marekani kujiondoa kuwa mshirika wa WHO ama shirika la afya duniani WHO. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Uhuru Kenyatta anasema kwamba sasa wakati umefika wa viongozi wa Afrika kuweza kujitegemea badala ya kuweza kungojea misaada kutoka kwa mataifa ya nje. Hebu tuweze kumsikiza tu Uhuru Kenyatta akiweka wazi jambo hilo hii.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. No. He has no reason to give you anything. I mean, hey, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. Yeah? This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa hapa too. Yeah? Brother killing sister, sister killing brother. Over stupid things. Yeah? Let us work together to bring an end to all of that and to focus ourselves on those issues that really matter for our people. I thank you very much.